Maagizo ashapewa. Na jamani, ngoja niwaambie kitu, sio kwamba namuinua shetani, lakini kuna mahali nimemwangalia shetani, yaani huwezi kumshinda kwa akili zako. Yaani ni mtu mjanja. Kuna mahali anakwenda anasema kweli kweli kabisa, ile ya Mungu. Ngoja nikuonyeshe hapa alipoambiwa, hebu tusomee ile Mwanzo 2. Kuna mtu mwenye kipaza sauti? Haya, nisomee 2 ule mstari wa 15. 2:15, fanya haraka haraka.
Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 15, maandiko yanasema Bwana Mungu.
Katika hatua za mwisho za utafiti pale kwenye kitabu cha Timotheo 2 mstari wa 4 anasema kwamba kizazi chenye utafiti, kizazi kina maana tuko kwenye utafiti. Alimuuliza Mungu, haya mengine yote nakula sifi, kwa nini hilo ninalokula nife? Kwa nini? Na kama unipi majibu nitalila basi. Yaani maana yake Mungu, kama unipi majibu, kwa nini nikila nife? Na wala msidanganyike, maana kuna watu wengine wanafundisha upotofu. Hilo tunda ni tunda, ni tunda, sio eti oh, sijui alizini, sijui alifanya nini. Hamna, huo ni upumbavu. Ni tunda, ni mti wenye matunda, mti, sema mti, ni mti wenye matunda. Lakini kwa nini unawekewa tahadhari? Ndivyo Mungu mfumo wake ulivyo, kwamba kuna kitu fulani lazima apime uelewa wako, kwamba unamuelewaje Mungu, apime. Sio kwamba lile tunda kwamba sio tunda, ni tunda linalofaa, lakini halitafaa kwa sababu ule lishawekewa angalizo. Kuna vitu ambavyo vinafaa kwako, lakini vimewekewa angalizo. Kwa hiyo vinapowekewa angalizo vinakuwa havifai kwako, vinafaa kwa Mungu. Umenielewa ninachosema? Yaani akili zako zinaona, kwani hata nikifanya hivi mbona ni sawa tu, lakini ikiwa hakiko kwenye mfumo wa kimungu vitakuletea madhara. Na huo mfumo ndio shetani aliyodaka akaenda nao. Ngoja utaona. Amesema mkila hakika mtafanya nini? Mtakufa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Shetani alikujaje? Shetani alikujaje kumuondoa huyu mtu? Alimuweka, sikilize cha kwanza. Alimuweka kwenye kituo fulani huyo Mungu. Hicho kituo kinaitwa bustani ya Edeni. Hichi kituo chetu cha kukutania na Mungu kinaitwa PHM Uzima Ukonga. Sema amen. Sasa ukishakosana na Mungu, hutaendelea kuwa na kituo hiki cha PHM Uzima Ukonga. Utaondoka, yani Mungu hajakuondoa, utaondoka. Kwa sababu kuna mfumo fulani Mungu aliotengeneza. Kwenye hicho kituo kulikuwa na uwepo fulani ambapo sio uwepo wa kituo kingine. Biblia inasema Mungu ametamalaki kote mbinguni na kila mahali, lakini kwenye mfumo wake sio kila mahali. Kwenye hicho kituo Mungu amekuweka upokee nini taarifa zake za kimungu. Kuna mahali maalum. Kwa hiyo huyu shetani alipoona vile akaja, alikwenda vile vile. Hebu soma sasa 3:3. Uone shetani alivyomjia Adamu na Hawa, au alivyomjia Adamu. Tumwache Hawa kwanza.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula.
Sikiliza, tulia kwanza. Shetani hapo ameshatumia uongo. Ndivyo Mungu alivyowaambia kwamba msile matunda yote ya mti wa nini wa hiyo shamba la hiyo bustani. Uongo tayari. Kwa hiyo usikae kikao na shetani, lazima wewe hutaelewa kwamba amekuingiziaje uongo, hutaelewa.
Amen.
Sasa huyu mwanamke kwa sababu kuna kauwepo fulani akamwambia, yani anataka kumwambia sivyo, kuna mahali umekosea. Hatukuambiwa tusile matunda yote ya hiyo bustani, tuliambiwa tule yote, lakini tusile tunda lililoko la huo mti ulioko katikati ya hiyo bustani. Endelea, uone kitu ambacho sasa sikiliza. Huyu mwanamke ameshaanza kuchanganywa na uongo. Tutakapoendelea utakuta na yeye tayari anaongeza au anapunguza katika yale Mungu aliyosema. Na ndivyo ilivyo. Na hiyo ndio itakayosababisha Mkifumbuliwa macho mtajua mema na mabaya. Ndani ya mwanadamu, unisikiliza sasa vizuri. Ndani ya mwanadamu Mungu aliweka kujua mema tu, sio mabaya. Maana wewe unasoma kila siku unafikiri unalielewa hilo. Mungu aliweka kujua mema tu. Maswala la mabaya hakuweka kwenye mwanadamu aliyemuumba. Umenielewa nilichokisema eh? Sasa shetani anakuja na staili hiyo hiyo kwamba anajua mkila mtafunguliwa macho, mtakuwa kama yeye Mungu, kujua mema na nini. Wakati mabaya sio ya kwako, wewe uliwekwa kujua mema tu. Ndio maana hata alipokuwa uchi, ambapo Mungu hajamvisha nguo, hakujua kwamba yuko uchi. Kuna mtu ananielewa anachokisema, historia ya uumbaji wetu? Hakujua kwamba yeye yuko uchi, maana kuwa uchi ni jambo baya. Kwa hiyo alikuwa uchi, ndio maana ngoja ndio maana yule mtoto pale anaweza kukaa hivi. Umemvalisha chupi, hukumvalisha chupi, yeye hajui hilo. Huku kuko wazi. Hawezi kujua kwamba niko uchi, hajui. Ndio maana mtoto anaingia mbinguni kwa haraka mno, maana amewekewa kuto kujua baya. Kama jinsi na sisi tulivyoumbwa, tuliumbwa ili tusijue baya. Sisi tuendelee na mema tu. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza Roho anachokizungumza mahali hapa? Kwa hiyo shetani akaja kwa staili hiyo hiyo. Anasema Mungu anajua kwamba mtakapokula hili tunda mtafunguliwa macho, mtakuwa kama yeye, mkijua mema na mabaya. Yaani shetani hutamweza kwa elimu zako za kiduchu cha sijui za huko mitaani. Tutamweza nini shetani kwa elimu ya Mungu tu, elimu ya Mungu tu. Endelea, nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu. Alafu mstari weka alama unapoandika huko, maana tutaukuta mahali fulani. Ndipo utajua kwamba hili neno ni la ufunuo. Tutaukuta huko mbeleni. Huo mstari huo utausoma. Endelea.
Mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho.
Achana na hiyo kaa. Sasa yule mwanamke alipoona ule mti unatamanika, wafaa kwa chakula. Kwa hiyo haya mengine yote hayakutoshi, bado ikutoshe hiyo. Kwa hiyo Mungu amekupa hela zote, lakini zaka ya laki kutoa 10,000 haikutoshi mpaka ule na 10,000. Ndio maana yake. Miti yote, lakini huu moja tu, huyu mmoja. Ile ilikuwa ni unabii wa fungu la 10. Sema amina. Miti yote nimekupa, huu wa katikati huu usile, ukila utakufa. Kuna watu wamekufa kiroho kwa sababu ya hiyo roho ya kula vitu ambavyo Mungu amekataza. Nisaidie kusema amina hata kama haipendezi. Watu wamekufa kiroho, hawaendelei, kila wakati kukutana na migogoro na matatizo. Kwa nini? Kwa sababu kile Mungu alichoagiza kwenye neno. Kumbuka Mungu analiangalia neno lake. Haangalii kurukushani zako, ujanja ujanja wako, anachoangalia ni neno lake linasemaje. Sema amina. Mimi nakwambia utakurupuka na kukurupuka, lakini kama uko nje ya neno, Mwanamume yuko hivi tu, yuko na starehe zake, watu wanapita wala hana habari yote. Wewe nikwambia nataka kuja dude lako uikojoe hapo, haiwezekani, ushakula tunda. Sema amen. Kwa hiyo maana yake iko hivi, Adamu alipoona mazingira yale sasa Mungu hayupo. Maana ukishatenda dhambi, ukishatenda kinyume na Mungu, usitegemee Mungu kuwa na wewe. Hamna, hamna. Mazingira ya Mungu kuwa na wewe yatakuwa hayapo. Sasa utahama. Maana pale mahali paliwekwa wakfu pale kwenye bustani ya Eden kwa ajili ya Mungu na Adamu na Hawa. Ndio kituo chao. Biblia inasema akaweka pale kituo cha kukutania. Adamu alipoona kwamba amekwenda kinyume na maagizo ya Mungu, aliendelea kubaki kwenye kile kituo. Mungu akaja pale akaangalia, Lucy yuko wapi? Sio wewe, nazungumza Lucy. Lucy yuko wapi? Mtindi yuko wapi? Anasema fulani ameitika, wala hamna shida, yuko huko, lakini kuitika ameachiwa kuitika. Aliitika kwa njia ya kujitetea. Na mimi nakwambia, ukishaingiwa na mabaya, ukishaenda kinyume na Mungu, wewe kazi yako ni kujitetea. Anaulizwa Adamu, uko wapi? Maana sikuoni hapa kwenye ibada, uko wapi? Nimeshuka tufanye ibada kama kawaida mimi na wewe. Unasikia alichokisema? Hakumwambia nimeshaondoka hapo, nimetoka hapo. Anasemaje? Anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Mimi sijakuuliza statement ya Hujanielewa, hujanielewa ninachokizungumza. Wewe uliyemwacha Mungu maagizo yake, upige kwa jasho, alafu kile ulichokitumia kwa jasho bila Mungu kije kwangu mimi ambaye nimesimama na Mungu. Mwambie mwenzio hapo kuna ukweli. Sasa sikiliza. Ilipofika wakati sasa Adamu ashaondoka, Mungu anakuja anasema Adamu uko wapi? Anaendelea kujitetea. Kwa hiyo ashaondoka kwenye kile kituo kilichokuwa na uwepo wa Mungu, yuko mahali pengine tofauti na uwepo wa Mungu. Ndio maana akashona majani ili afunike uchi wake, lakini majani kumbuka yanakauka. Kumbuka kukimbia hapa sio kumkimbia shetani. Yale majani maana yake ni majani ya kusema kwamba ninataka nimsaidie Mungu kwenye uumbaji wake. Maana yake Mungu alitaka asikiwe mabaya. Ngoja tuchukue majani nimsaidie Mungu, akaweka majani hapo. Mwisho majani yanakauka. Mungu akamhurumia akasema, ngoja tu nichinje mnyama hata ingalau nifunike. Uone mwanadamu kukaa uchi sio vizuri, na nyinyi kukaa vinguo vifupi sio vizuri, kwa sababu mnawatamanisha wengine ambao hawajaokoka. Hata waliookoka, upande mmoja ni Mungu, upande mmoja ni mwanadamu. Pigie Yesu makofi. Unaniangalia? Usiseme eti nimeokoka mimi na Mungu. Upande mmoja ni Mungu, upande huu mwingine sio Mungu. Sasa upande ambao sio Mungu, huu ndio shetani anaujia. Vinguo vyako vifupi vinatutamanisha. Kwa hiyo usiseme na upako, na una upako gani? Una upako kumpita Adamu? Mzee nani, mzee Tero, una upako wewe kumpita Adamu ambaye yeye hajaona ubaya, hajaona chochote, lakini huu upande ndio shetani akajaa kwenye huu upande ambao ni mtu. Watu wengi wanauliza hivi shetani alipitapitiaje wakati ni mfano wa Mungu? Ni mfano. Kwa hiyo upande mmoja ilikuwa Mungu, upande mmoja ilikuwa Mungu. Mjanja yule jamaa, Biblia inasema nini? Nyoka alikuwa mwerevu na shetani akaingia ndani ya yule nyoka, maana yake ni mwerevu. Akafika kwa Adamu, mpaka Hawa akamwambia Hawa, ati Adamu ati. Lakini hakujia huku kwa Mungu, alijia huku kwa mwanadamu. Pigie Yesu makofi, tuangalie.